Mfalme kwenye pembe akaanza kutoboa, akawa anachimba, kwa maana anamwambia mke wake, mke wangu lazima niwe mkweli, mimi nitafungwa na mfalme na wewe umekaribia kujifungua, kwa maana hiyo mimi ngoja nichimbe eneo hili alafu nikuache, ukitaka kujifungua utakuja kuingia humu ndani, itakusaidia kama mchego. Wakati huu bwana anachimba, akasikia kitu kinalia pa. Aliuangalia ndani kuna limtungi, kuangalia ndani yake kuna fedha nyingi sana. Akatoa zile fedha, na mfalme aliziacha zile fedha, alishasahau kama mle ndani aliacha fedha. Alivyoacha zile fedha, yule bwana akaanza na kujigamba sasa, akaanza kujidai, akachukua ile fedha ambayo anatakiwa amlipe mfalme, akaenda kulipa. Mfalme akasema, bado miezi mitatu. Anambia mimi bana, hizi hela zako sitaki kukaa nazo. Amekuwa na kiburi, nakupa fedha zako haraka haraka. Yule bwana akamlipa mfalme ile fedha, akabaki na fedha nyingi. Baada ya 40, baada ya siku 39 ya 40, yule bwana akaamua kufanya sherehe kumfanyia mwanaye. Yote haya Nabii Musa alayhi salatu wasalam habari hana. Ilipofika siku 40, huyu bwana anafanya shughuli, amealika watu wengi, huyu bwana amekuwa mheshimiwa. Nabii Musa anapita, anakuta kwenye ule mji kuna watu wengi. Alipoangalia vizuri, akamuona yule bwana, akamwita mmoja walioko katika ile shughuli, akauliza shughuli ni ya nani? Yule bwana akamwambia, unamuona yule bwana amekaa pale, shughuli ni ya kwake mwanaye, huyo mtoto wake bana, leo ndo anatoka 40. Yule bwana unavyomuona ni tajiri sana. Sikiliza maneno ya Nabii Musa. Nabii Musa aliumia sana. Nabii Musa akasema, mimi mbona nitakuwa muongo? Nitasema nini? Na wakati nimesema maneno ya uongo, jamii itanionaje? Mwenyezi Mungu amenifanya nini sasa? Nabii Musa akawa analia, anadondosha machozi, anasema, ya Rabbi, Mungu wangu, uliniambia huyu bwana riziki yake umeifunga, iwaje leo tena anakuwa tajiri na jamii inajua kwamba mimi ni nabii wako, ni nabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nimesema riziki yake umefunga, inakuwaje leo hali yake inakuwa nzuri ya maisha? Ya Rabbi, vipi? Basi Nabii Musa anasema haya. Ilipofika kwenda kuzungumza naye, Nabii Musa akaenda akazungumza naye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anamuuliza, ya Rabbi, mbona unaniaibisha ya Rabbi? Ulisema yule bwana riziki yake umeifunga, kulikoni sasa? Mbona anafanya vitu vikubwa? Mwenyezi Mungu anamwambia